Na mtazamaji, ndio cheche hizo ndani ya ulingo wa siasa. Tukiachana na hayo, tunaangazia kashfa ya mahindi ambapo mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter anataka kamati ya bunge kuhusiana na kilimo kuchunguza kwa nini wakulima wa mahindi hawajalipwa miezi 11 baada yao kuuza mahindi katika bodi ya nafaka nchini. Keter analalama kuwa tume ya ufisadi nchini imekuwa ikichunguza suala hilo la kutolipwa kwa wakulima, lakini hakuna ripoti yeyote imewasilishwa kupendekeza jinsi masuala ya wakulima yatatatuliwa, ili hali wakulima wanateseka kila kukicha.
Yeah, so
I'm wondering where National Cereals and Produce Board and EACC and all the institutions that were mandated to do investigation, what are they been doing for the last 4 months? Because by now, they should be in a position to know who are the genuine farmers and who are not genuine farmers.
Culprits are known, and for sure there are things that have not been done, and I want to be on record that I don't understand why farmers have been suffering for almost 10 months and they've not been paid. And there were people who were paid within a record of less than a week, without any vetting, without them looking at all those things, whether they supplied, whether they were farmers, whether they took fertilizer.
Farmer who had secured or who had bought a machine, and now since the cereals boards had not paid them, and even where to sell the other maize that are in their stores, nowhere to be sold. So the tractors and other farm implements were